Alikuwa anasaidia huyu mkaka sana kwa shughuli nyingi, unacheki.
Sana bro.
So akiwa na fame fulani kiasi, fame, hatujasema akiwa na do, I don't know.
Bro, kaka nikuulize. Kaka nikuulize wewe kama wewe, ukiambiwa ufanye kazi mwaka mzima bila kulipwa,
Niulize. Yeah.
mwisho wa mwaka upatiwe milioni 10, ama uambiwe pata mtu fulani pisi fulani hivi amazing ambao ni mkubwa wako, ambaye utakuwa unapewa 100,000 per month.
Yeah. Per month, eh? Yeah.
Unaamua gani hiyo kufanya kazi mwaka mzima ama hii 100,000?
Hapo unajua tunazingatia hesabu hapo. 100K per month hiyo ni 1.2 million tukimaliza mwaka. Alafu hii ya kufanya kazi kulipwa mpaka bila kulipwa mpaka hiyo inaisha, hiyo ni milioni 1. So ukizingatia hesabu sana ile ya pesa ni 1.2.
Hauoni kwamba huu mwezi mzima, huu mwaka mzima bila kufanya kazi bila pesa utateseka kuliko kuwa hapa unafanya vitu vyako amazing na unalipwa tu?
Bro, zingatia hesabu. Kila kitu ambacho unafanya kwa hii maisha.
Utapelekwa clinic wewe. Inabidi hata kama Obidan clinic yake ni ya madem tu, inabidi tu hata wewe upelekwe huko vitu fulani vifanyike, sababu
Zingatia hesabu. Nachagua 1.2 one time.
unasema huwezi enda kwa Obidan. Obi,
Niaje?
inakuwaje bro?
Wewe kaka, vipi?
Uko salama?
Shukuru mwanangu, baridi joto mingi nakwambia.
E bana, mimi naitwa Trevitos, niko kwenye Extra Extra Vibes ya Radio 89.2 FM.
Naweza tuma salamu.
Mtumie salamu, niko na mchizi fulani hapa, I think mlikuwa na yeye pale campus, anaitwa Caleb Koyo.
Oh, salamu huyu jamaa kama sasa hivi angemaliza shule alinisaidia
Unasema Obi ulimsaidia sana.
Nilimsaidia sana jamaa kama siku Nairobi angepata kazi.
Hangetoka Egerton.
Yeah, angetoka ile pale. Pale ile ndo alisumbua sana, jua alikuwa na biashara ndogo ndogo kama kinyozi, alikuwa na biashara. Alikuwa na
Obi.
Shehe, za ndani hizo.
Shwari shwari jamaa.
Za ndani hizo. Sasa shehe, wagonjwa wako salama?
Salama, tunashukuru kwamba Shakahola tumefunga jameni huku.
Aha. Kaka, saizi tuseme kwenye kliniki ya ile yako ya therapy una wagonjwa wangapi?
Laini imekuwa mingi hata nasikia juzi pale Pastor Mageze Pastor activities zinafanyikana wakishatoka yenye ambazo tulionyesha watu
Unasema za ndani hizo.
za ndani hizo zinafanyika kama pale wakishamaliza wanapaka nyumba rangi, wanaosha vyombo.
Oh, yeah?
Oh, e bana Obi, hebu niambie sababu hii kliniki yako imekuwa na mademu kadhaa. Hao mademu wote ambapo wanakuwaga wametoka kwenye zile heartbreak. Tulicheki yule demu ambaye alikuwa ametoka kwa Kevo, tukacheki yule mwingine, tumecheki yule ambaye ametoka kwenye Quatizian. Hao mademu wote waga unawasababishia tu kliniki ya siku moja, ama waga pia wakishatoka kliniki waga wanarudi rudi kidogo?
Najua inategemea pia aliheartbreakiwa na nani na nini tu anakuwa heartbroken. Je, kuna wale kama watatu ambao alikuja Alvarez jamaa anaitwa Jonte. Jonte walikosana juu ya mchele. Unajua hiyo kesi kama ndio kuna walikosana kwa mchele, kama hizo sijui walikosana juu ya sukari kwa nyumba. Hizo ni vitu za one day.
Hizo zingine wanatulia tulia kidogo kwenye clinic wapone ndio wakuwe discharged.
Akaheartbreakiwa na mtu kama like Kolo, hiyo najua ni kesi ya one week. Kevo ni 2 weeks, Brayo ni 4 weeks.
Obi, Obi, hivi demu yako, sababu unajua apart from hao mapisi ambao unawasababishia ile therapy, kuna demu yako ambayo pisi fulani ambayo uko na yeye, waga anachukuliaje hiyo story?
Ajote na mbaba. Demu wangu
Yeah.
hizi na napika chai hapo kwenye clinic.
So ni biashara ya kama familia hivi.
Ni this a family program na kwamba jua hii mambo ya therapy, wale ambao hawaelewi mwana siku hizi mambo na heartbreak, watu kukosana.
Yeah. Yeah.
Kuna hizo zimejitokeza kama kuna watu wanauana.
Yeah.
Sasa mimi nikasema it's not that serious.
No, eh?
Na through that therapy inakuwa life, so unakuta wase pale wanaweza kupatia advice. Kuna yule ambaye pia heartbroken na anaweza ona case fulani ya kila hata sema hii ni angalau.
No, eh?
Unajua mademu mengi hawajui kwa watu heartbreak. Demu anaweza kuja hapo maybe mkosana yeye kuja vuruge vitu, akose vitu za nyumba, akuja TV demu akoje kwa kitanda. Sasa vitu kama hizo inakuwa kwa kuwatu kwa mtu wa maisha, unaona?
Na kuna charges ama inakuanga free sana.
Mimi kwangu ni free tu, ni free, ni free, ni free.
Unasema wewe ndio ambaye unalipwa.
Yeah, save a heart, save a life. Unaona?
Inabidi Trevor ule demu wako usimpeleke huko.
Wapi kwa Obidan?
Yeah.
Bwana Obi, wewe wasalimu wagonjwa, mimi mambo faili yako nimefunga. Faili na ambayo tutaifungua ni kujua kama Maya atabaki kwako ama atatoka.
Maya. Pale Maya pia watu wanasema yeye show show nini na nini, wanamuita ita mambo, lakini Maya pia maybe unajua penye story ya Maya kwanza ilianzia, maybe wale ambao hawaelewi. Mimi watu wali request Obidan kwa hii therapy yangu kwa mrembo pale amekuwa broken anaitwa Maya kutoka Nakuru.
Yeah.
So mimi nikafuatilia, kumbe niko na Maya alikuwa anadate jamaa pikipiki ule the most handsome man in Nakuru.
Yeah.
Yaani pale Nakuru wakasema hakuna wanaume handsome kama ule jamaa, akasema pale
Hiyo ni hizo bro Obidan, kitu ambacho nimesema hapa live kwenye speaker za 89.2, hiyo ni story ya watu na ambao walikaa chini, sijui research walifanya wapi ndo wakamuita the cutest nduthi guy in Nakuru.
ya sasa nikasema pale Nakuru wanasema wanaume wanakaa manyani, wanaume wengine wanakaa antelope, wakasema sasa huyu the face of Nakuru. Sasa pale mrembo nikaambiwa yeye walivurugana juzi kwa live, so aka request kama anaweza kuja therapy tuongee.
Eh?
So therapy ilikuwa bado pia kusikiza story yake nini ni happen, na pia upande ya kijana tena nini ni happen.
Yeah. So.
Sasa mrembo akakuja pale akamwananga pale nini, nikamshughulikia transport mahali pa fulani, na mrembo akafika.
Yeah.
Sasa tukaingia pale go live. Sasa mrembo alisema yeye alikatia jamaa, hakudanganya.
Yeah.
Tunauma mrembo ni jamaa, so alikuwa anachukua zawadi zake na pesa zake, kumbe na jamaa maybe hayuko sure na pesa. Sasa mrembo pia kitu pili muuma ni kwamba kulikuwa na tetesi ya kwamba jamaa yake anatoka kimapenzi na yule mende anaitwa Chira.
Aha.
Mimi hata sasa niko stage.
Haina no.
Yaani sababu ni mimi nakuita mwanaume utumiwe fare, angekuwa mwanamke hiyo kuita ungetuma fare wewe.
Tumie fare na akuje hiyo.
Bwana Obi, tumeshukuru sana kuongea na sisi.
Ambia watu wa follow pale TikTok, wa
Wasalimu sana watu wa Nairobi.
Eh.
follow pale TikTok Obidandela, pale Instagram Obidandela, pale YouTube Obidandela. Na wale watu ambao wamewacha kuacha si mwisho wa maisha, wanaume si kama disciple wa Yesu. So historia yangu mostly sana inafanya.
Wewe hautakuja kufanya advert ya clinic hapa bwana. Bwana nashukuru sana Obi. Poa freshi.
Haya, sawa sawa. Sawa.
Obi anaongea bwana.
Obi bro anatoa tena story na ambayo tulikuwa tumesema tena ya Tizian na Chira. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko bro.
So dance kama ni miondoko sawa, lakini sikue hata miondoko mimi sitaki, unacheki. Wanaume inabidi dansia huko huko.
Kaka bro, mi sielewi na sijui. Maana mademu ni wengi, wanawake ni wengi sana.
Yeah.
Kitu ambacho kinafanya mwanaume anavutiwa na mwanaume mwenzake ndio ambacho sioni bro.
Yeah, yani mpaka ako na mwanaume wa, yani uko na mkaka wako lakini mkaka wako ako na mkaka wake.
Unajua siku hizi hata kama mwanaume so lazima demu yako akucheze na mwanaume mwenzako.
Afu mko wote. Kucheza na bishi wake fresh.
Unaweza pata demu yako na demu yake pia.
Anaweza tu.